Habari za asubuhi, niliyoko mbele yenu naitwa Rais Mohamed, ni mkufunzi katika chuo cha City College of Health and Allied Science Main Campus Temeke, katika mtaa wa Mikwambe, kata ya Toangoma, wilaya ya Temeke, jijini Dar es Salaam. Niko mbele yenu hapa leo kwa ajili ya kueleza ni namna gani tunaweza kutumia microscope na kuona sehemu zote zinazounda microscope pamoja na kazi zake. Hiki kifaa chetu ni moja kati ya kifaa muhimu sana katika upande wa clinical laboratory, katika kujifunza ni kwa namna gani tunaweza kupima sampuli za wanadamu mbalimbali kwa kutumia microscope. Kwa mfano, tunaweza kupima malaria parasite, kujua wingi wa malaria katika damu ya mwanadamu kwa kutumia microscope. Sasa leo nitakuja kuelezea sehemu zinazounda microscope moja badala nyingine pamoja na kazi zake. Alright, tukianza na hapa juu, unaona kuna hivi vitu viwili hapa. Hivi kwanza vina uwezo wa kuchomoka, vinaitwa ocular lens, zikiwa zote kwa pamoja. Kazi ya ocular lens ni kufanya magnification as a secondary magnification, kwamba tunakuza kitu kwa mara ya pili baada ya kukuza kwa mara ya kwanza katika objective lens. Hizi zinaitwa objective lens. Kama unavyoziona hapa, ziko za aina tatu. Kuna objective lens hii inaitwa times 10, kuna hii nyingine inaitwa times 40, kuna hii nyingine inaitwa times 100. Ukiachana na objective lens, kuna hivi hapa viduara viwili kama unavyoviona. Kuna duara kubwa na kuna duara dogo. Duara kubwa inaitwa coarse adjustment na duara dogo inaitwa fine adjustment. Kazi ya coarse adjustment ni to obtain an image, kuipata image katika microscope yako. Utakuwa umeweka hapa sampuli yako kwenye stage of microscope. Sasa ili uweze kupata ile image utatumia hivi vikubwa ambavyo vinaitwa coarse adjustment kushusha chini na kupandisha juu. Badala ya hapo, ukishapata ile image yako, ili uweze kuonekana vizuri utatumia fine adjustment ambazo ni hizi hapa ndogo. Badala ya hapo, kitu cha sita tuna arm of microscope. Arm of microscope ni mkono ambao ni huu hapa. Kazi yake ni kuibeba hii microscope, na mfumo ambao ni mzuri zaidi katika kubeba microscope, unashika hivi kama inavyoonekana hapa, na mkono mmoja unashika huku chini. Hivi ndivyo mfumo sahihi wa kushika microscope yako. Badala ya hapo kuna stage of microscope. Stage of microscope ni hii hapa. Kazi yake ni kuishika ile covers, ile slide yako ambayo ina specimen yako, ina sampuli yako. Ile slide itakuwa iko hapa. Hii stage of microscope ndio itaishikilia vizuri hiyo slide yako ili uweze kuona kwa primary magnification kwa kutumia image. Itategemeana na una sampuli ya aina gani. Kwa kutumia sampuli ya mkojo na sampuli ya choo kikubwa ambayo ni stool, utatumia times 10, then baadaye utaenda kwenye times 40. Kwa kutumia malaria parasites ama staining nyingine utatumia times 100 kama tulivyozielezea mwanzo. Pia kuna condenser. Condenser ni hii hapa ambayo yenyewe kazi yake ni kukusanya kile kiwango cha mwanga na kupeleka katika objective yako ama specimen yako ambayo iko juu ya stage of microscope. Lakini pia kuna iris diaphragm. Iris diaphragm ni hii hapa kama inavyoonekana. Hii kazi yake ni kukusanya ile intensity of light kupeleka katika specimen yako. So baada ya hapo, hii ni source of light ambapo hapa baada ya kuswitch on hapa ni kama taa itawaka ili uweze kuona vizuri hiyo sampuli yako. Baada ya kufika hapo itakuwa tumeziona kwa ukubwa wake sehemu zote za microscope. Nimalizie kwa kusema hii ni Temeke main campus na niliyoko hapa ni mkufunzi wa clinical medicine. Na wakaribisha wazazi na walezi kuwaleta vijana wenu katika chuo chetu, chuo bora ambacho kinatoa mafunzo ya kozi mbalimbali za afya zikiwemo kozi tatu: kozi ya utabibu, kozi ya maabara na kozi ya famasia. Na sifa za kujiunga ni mwanafunzi awe na D4 katika masomo ya sayansi. Bila kusahau chuo chetu ni chuo kizuri sana ambacho wanafunzi wake wanauzika katika soko la hapa Tanzania.
Tunapata mialiko mbalimbali ikiwemo tarehe 9 mwezi wa 4 2022, katika mdahalo maalum uliofanyika Kibaha, mgeni rasmi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alihudhuria mdahalo huo, na sisi tulikuwa ni moja kati ya vyuo vya kati waalikwa pekee ambao tulipewa nafasi hiyo. Hii ni kumaanisha kwamba ni kwa namna gani tunathaminiwa na wanafahamu kitu ambacho tunachokitoa katika taifa hili. Kwa hiyo niwaombe wazazi, walezi, mweze kuwaleta watoto wenu katika chuo chetu. Nashukuru sana na Mungu awabariki. Tukutane siku zingine katika kipindi kingine. Shukrani.